Asubuhi binamu, naona ndo apiga mswaki.
Bana, nashukuru Mungu tumeamka wazima sote. Ah, nimejisahau. Naona ndo kuna chupa yako na kuchukua maziwa.
Ndiyo, na pia mjombako kaniagiza nikupitie, maana alikupa maagizo ya kwenda shambani leo kufukua muhogo ya kunywa na chai.
Ah, ndio maana nimekwambia nimejisahau. Sasa wewe nisubiri hapa, niingie ndani nitayarishe tuende zetu dadangu.
Haya, kilichompata Teddy ni nini kama si ushirikina? Ha! Huu mtami umenishinda kabisa, naona nikihama kabisa. Maana tukiendelea kukaa hapa tutaletwa kesi za ajabu ajabu hapa ndugu yangu. Haya, angalia leo mkuu bubu kisa huu mtaa. Hata tujamaliza kumtafuta kaka Hasi naye chozi na akatoweka kwa hiyo njia ya kutatanisha. Huu mtaa waona Ah, ni Teddy. Inawezekana vipi mtu kafariki na kisha katupigia simu? Nishaushtukizie huu mchezo. Hii naona ni mipango, sio bure. Safari hii sishiki. Sishiki kabisa, sishiki. Michezo hii Bashiru, michezo hii. Shiki mimi Bashiru. Shiki. Michezo hii Bashiru, sishiki nimekwambia safari hii. Ah, Bashiru, mwenyekiti yapiga, ni kama kushanuka huko. Halo. Unasemaje mwenyekiti? Ati Teddy asubiri kwako na mgeni?
Teddy? Kivipi? Ina maana Teddy hajafariki?
Majabula, ni wewe umeongea ama kuna mtu anatorora huko?
Unaanza torora nini? Wewe ni vocal zimerudi. Sasa hapa la kufanya ndugu yangu, utoke hapa twende zetu kwa mwenyekiti. Maana naona hapa kuna jambo limefanyika. Amka twende zetu.
Sasa sister, mimi naona huu muhogo kwa leo asubuhi utatosha. Maana mimi pia sina njaa sana hivyo, ndio maana sijachukua muhogo mwingi. Sasa wewe sijui utatangulia nyumbani ama utanisubiria hapa, maana nitakwenda kuchukua maziwa chepu.
Ah, mi naona ni bora nikusubiria hapa, maana nikitangulia nyumbani baba ataniuliza uko wapi, sababu usiwajue wewe ni mgeni kijijini. Kwa hiyo wewe uko na njaa vile?
Ndio, mimi sina njaa sana vile, ndio maana hata muhogo sijauvuna mwingi. Sasa wewe nikuacha hapa ni wahi nikachukua maziwa.
Sawa basi, fanya wai, mimi nakusubiria hapa.
Naona ndio mmefika. Jisikieni mko nyumbani.
Tunashukuru ndugu yangu Msengeti. Cha ajabu tumeenda kwa mwenyekiti lakini tumemkosa. Lakini tumepewa maagizo tuje hapa kwako.
Eh bwana, ndiyo bwana Msengeti. Bwana sisi tumkuja hapa lakini hatujajua chochote ambacho chaendelea sisi. Hapa sisi umetuona hapa, sisi tumkuja tu ile simu tulopigiwa, ndio maana sisi tuko hapa, hatujaelewa hata nini tumeitiwa.
Kwanza natoe hofu. Mwenyekiti na Tedi wameondoka sasa hivi baada ya kusubiri kwa muda mrefu, ila kaniachia maagizo. Sijui mko tayari kusikia.
Ndio.
Ndio, tuko tayari.
Tayari kusikia. Yaani hapa tulipo sisi wenyewe hapa. Yaani hapa mimi niko tayari kusikia kabisa, maana hapa nanwasha sielewi, maana hapa nimekorogeka. Kwa sababu ni huyo huyo Tedi ama ni mwingine? Maana hapa naona kama vile naota niko kwenye ndoto rafiki yangu.
Bashiru, ndio unataka kusema nini sasa? Yeye ananiambia bado hujakoma ile yako ya kutoboka ovyo ovyo ovyo. Eh? Yaani naona unatamani hali yako ile ya kitambo ile. Hapa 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 hapa. Uendelea tu. Ila kutoka puani ya maneno.
Yaani hapa mtakuja kugombana wala kwa kesi kubwa. Kilicholeta hapa tu ni maelezo na mwenyekiti. Kesho mnafaa kwenda kwa kijiji cha Pangani.
Pangani tena? Kwani nini kinaendelea? Mbona sielewi huku?
Naam. Kwa asubuhi ya leo mwenyekiti kapokea simu kwa msamaria mwema ambaye akamsaidia ndugu yako wewe Makoti, namaanisha Hasi wa kwenu.
Ni mimi sijasikia vizuri kama maneno ni ya kweli?
Ndiyo, na ndio maana mwenyekiti alikuwa anawatafuta kwa muda mrefu ili wapitize habari, ila mkawa mpokee simu. Inatakiwa kesho mpange safari mwende huko, maana mwenyekiti na mambo mengi ya ofisi ya kufanya.
To, mimi niseme bwana, shukrani ndugu yangu. Kama haya maneno ni ya kweli rafiki yangu. Do, Mungu yuko kweli. Mimi mwenyewe nasikia raha nimeongea. Yaani bwana, Mungu kweli huyu Shatmani rafiki yangu. Nashukuru. Lakini bwana kusukosa kushika simu rafiki yangu. Ah, tuko tupiga 1 2 1 2 zetu hizi mimi na Makoti bwana.
Jamani, mimi tena waage, maana huyu ndugu yangu damu yenyewe damu mzide kuliko maji. Nashukuru sana ndugu yangu kwa kutuvumilia. Mimi acha niwahi.
Rama,